Kama mambo vipi?
Shwari shwari.
Salama.
Salama kabisa.
Wazee wa ubaya ubwela tayari mmeshatia timu.
Kama kawaida tumetia timu ubaya ubwela, tunaenda kufanya maandalizi ya ajabu.
Mchezo wenu wa kwanza katika msimu wa 2024 2025 katika ligi ya NBC Premier League. Kwako ukiwa kama shabiki wa Simba, kitu gani hasa ambacho unatarajia kukiona katika mchezo wenu huu wa ufunguzi kwenu?
Kwanza kabla ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kunifikisha siku ya leo kuja kuiona Simba yangu kwa mara nyingine tena. Tumeangalia siku zilizopita mechi za nyuma tukiwa tunacheza na nini ile Simba Day, tumecheza na Mtani na leo tunakuja kucheza na Tabora United. Huu ni mpira. Hakuna asijua kwamba huu ni mpira. Mpira una matokeo. Matokeo matatu. Simba amefanya usajili, tuko katika kutengeneza timu. Watu wanataka kutengeneza timu, lazima kila kitu kikubalike kitakachotokea uwanjani. Elewa, washabiki wote wasiwe na pressure. Simba itakaa sawa.
Ukiwa na maana kwamba bado mnyama hajakaa sawa.
Bado tunatengeneza timu.
Mbona mwenyewe unaonekana una wasiwasi na timu yako kaka?
Sina wasiwasi, sina wasiwasi. Sina wasiwasi. Lakini naamini watafanya vizuri. Wasiwasi sina, ndio maana nimekuja mapema uwanjani.
Na wewe binafsi una mategemeo ya mnyama kubeba ubingwa katika msimu wa 2024 au unawapa muda?
Sina wasiwasi. Lolote linawezekana, lolote linawezekana, lolote linawezekana. Kwenye football lolote linawezekana. Siwezi kusema Yanga atachukua ubingwa au Azam au nani.
Kwamba
Simba amejiandaa kufanya vizuri kwenye msimu wa 23, 24, 25. Elewa. Na timu zingine zimejiandaa, lakini mimi naamini lolote linawezekana. Kwa upande wa Simba wanaweza kufanya kitu. Wachezaji wapo, tumewaona wenyewe, hakuna asiyeona wachezaji wa Simba. Na imani tutafanya vizuri, tutafanya vizuri zaidi. Na mbeleni timu yetu itakuwa kutisha zaidi. Kwa sababu hata mwenyewe umesikia siku za nyuma hakuna timu ambayo inajulikana Tanzania. Huko nje ya Tanzania ni Simba tu, wengine wanafuatia tu.
lakini mtani naye anaonekana anaendelea kufanya vizuri huko kimataifa.
Sasa anacheza chekechea, jana tunamcheza chekechea. Chekechea mkubwa anasubiria chekechea kwanza wamalize, ndio mkubwa anapangiwa naye.
Lakini wao wanasema kwamba nyie mko kombe la shirikisho, kombe la watu ambao wameshindwa.
Wydad Casablanca yupo shirikisho, itakuwa mimi niko shirikisho. Zamalek yuko wapi? Si ndio bingwa wa shirikisho msimu ulioisha? Si yuko shirikisho naye? Kwa Wydad Casablanca ambao timu katika timu 10 bora Wydad Casablanca yupo, lakini shirikisho hayupo wala klabu bingwa hayupo. Kwa utasemaje Simba kafeli? Simba hajafeli. Huu ni mpira, ndio mpira ndivyo ulivyo. Kuna matokeo, kuna nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Elewa. Nafasi ya nne kapigwa goli tatu. Ndugu zetu siwezi kuwalaumu sababu ndo wanaanza. Tunawakaribisha.
Wakina nani hao?
Si Coast wao, Coast nini Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo.
Coastal Union.
Oh, usiseme kwamba Simba labda imefeli, labda Simba haijafeli. Simba iko vizuri, tunatengeneza timu lakini naamini tutafanya vizuri msimu huu.
Na kwa namna ambavyo unakitazama kikosi chako, unaitazama timu yako, unaiona Simba ikienda kufanya vizuri zaidi kimataifa?
Ya, inafanya vizuri kabisa. Itafanya vizuri kimataifa bila shaka. Mashabiki wasiwe na wasiwasi. Jitokeze kwa wingi kuwapa support wachezaji wetu. Tuwaamini wachezaji wetu kwamba tunafanya vizuri msimu huu. Tutafanya vizuri ndani na nje. Kwa sababu Simba sisi tunachezea kimataifa, hakuna asitujua. Ukisema neno Simba wenyewe wanajua kwamba hii Simba kweli.
Na hapo nikupe hongera katika orodha ya kafu iliyotolewa, mnyama yupo.
Yupo. Kama kawaida. Wewe niambie mtani yupo? Mtani yupo? Mtani yupo?
Anaonekana naye anakuja kwa kasi.
Hakuna. Ile ni nguvu ya soda Pepsi tu ile mjomba.
Ikiwa na maana gani nguvu ya soda kaka? Naona
Ukitingisha tu, ukifungua kifuniko gesi zimeisha. Yaani wale, yaani mpaka kufika labda Januari Gamondi hayupo Yanga pale.
kwa nini asiwepo Yanga na kati timu inaendelea kupata matokeo kaka?
Sasa ana wazee. Ana wazee.
Na jana wamempiga mtu goli 4.
Hamna. Sasa anacheza chekechea mjomba. Chekechea hata wewe unaweza ukashinda. Sasa wewe kwa jana ndio unakuwa striker wewe, wewe utashinda kushinda. Wewe unakuwa wewe striker pale Yanga. Na ile timu.
Na jana Mwamba Lusaka kaingia kambani.
Yule sio mambo ya Lusaka tena.
Amebadilika. Kwa nini sasa na kati ni mchezaji ambaye tunamfahamu kwa kipindi kirefu katika ligi yetu?
Amebadilika. Amejipotezea heshima yake mwenyewe. Ila mimi naamini kwamba Chama heshima yake kama atakao ibakie heshima yake itakiwa abakie Simba. Kula alikokwenda atajilaumu mwenyewe. Mashabiki wa Yanga hawana uvumilivu. Haya maneno yangu Chama popote alipo yasikilize.
Sehemu ipi ambayo hakuonyesha uvumilivu?
Kila kitu.
Kwenye eneo lipi sasa unaweza kutuambia?
Mpaka mwenyekiti wao kipindi cha Salim Timua na majeneza sijui nini. Elewa. Kwa nafikiri mambo kama yanatokea huku mashabiki wa Simba kwa upande wa viongozi, ingekuwa ni Yanga, angekaa mtu wale. Hakuna mtu ambaye amebakia pale, hamna. Wote wangekuwa vurugu vurugu, lakini Simba tumebakia nguvu moja. Kwa hamna shida, tunafanya vizuri msimu huu na msimu ujao. Elewa. Simba inabakia kuwa Simba ndani na nje, inatambulika zaidi na Simba ndio ya kimataifa. Hao wengine wanafuatafuata tu. Kwa hiyo ndio vitu kama
Bwana, kwa namna ambavyo umetazama usajili wa Simba, ni mchezaji gani hasa ambaye unatamani kumshuhudia siku ya leo akiwa anacheza uwanjani hapo
mchezaji ambao natamani kumshuhudia siku ya leo.
kwa hamu kubwa?
Sijajua kama atapata nafasi, nataka nimwangalie mchezaji wangu Ateba.
Okay.
Kama atapata nafasi nimwangalie mchezaji wangu.
Kitu gani hasa kwa Ateba kaka? Ulishawahi kumuona kabla ya mchezo wa leo mahali popote?
Wewe USM Alger huwajui?
Okay.
Si unawajua USM Alger? Sasa kama unawajua USM Alger utashindwa kumjua Ateba.
Ukiachana na Ateba, mchezaji mwingine maana mmefanya usajili wa kufa mtu msimu huu.
Tuna wachezaji kibao, Debora Fernandes, tuna nani Mutale. Wachezaji wote natamani niwaone wafanye vizuri. Akiwa na mchezaji wangu pendwa Zimbwe Junior. Elewa.
Na turudi hapo katika kikosi cha Simba kuna wachezaji zaidi ya 11, lakini moja ya kitu ambacho nimekiona hapa ni jina la Zimbwe Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa nini Zimbwe na sio wachezaji wengine?
Zimbwe binafsi namkubali sana. Wachezaji wa ndani ya nchi Tanzania. Zimbwe anafanya vizuri, hana maneno mengi. Anafanya vizuri. Anafanya kazi yake ipasavyo. Hana maneno maneno na mtu, ndio maana namkubali sana.
Kwa karibu ya mechi ambayo mnakwenda kucheza dhidi ya Tabora United, nataka unipangie kikosi cha mnyama ambacho unahisi kama kocha Fadlu atakiweka, basi leo mnakwenda kuibuka na ushindi.
Namba 1 golini atakuwa Kamara. Namba 2 Kevin Kijiri. Namba 3 Zimbwe Junior. 4 na 5 Chamu na Chemaloni. Namba 6 tamweka Debora. Namba 7 takaa Mutale. Namba 8 tamtia Okajazi. Namba 9 tutamweka Mukwala. Namba 10 Ahoua. 11 atakaa Kibu Dennis.
Bwana, nikushukuru sana.
Sawa sawa.